Ujambo na karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Kubwa ni kusii, kama ni mara yako ya kwanza umetembelea chaneli yetu, jiunge nasi ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea taarifa zetu. Ni mzozo mkubwa duniani, vita kati ya Israel pamoja na kundi la wanamgambo wa Hamas, Gaza ikiwa ni sehemu ya uwanja wa vita, miundombinu ikiwa imeharibika vibaya kutokana na mashambulizi ambayo yamekuwa yakiendelea na operation kubwa ambayo imekuwa ikizidi kufanywa na jeshi la IDF, na kubwa zaidi ni hiki ambacho kimefanyika, operation kubwa ya kuokoa mateka katikati mwa Gaza, ikiwa mateka wanne wameokolewa, lakini katika operation hiyo pia watu wamepoteza maisha na wengine kujeruhiwa. Lakini kubwa zaidi ni kwamba jeshi la Israel umefanikiwa kuwaokoa mateka katikati mwa Gaza kufuatia operation ya kibabe ambayo imeendeshwa katika ukanda wa Gaza. Tunafahamu ya kwamba waziri wa Israel Benjamin Netanyahu aliweka mbele malengo makubwa ya jeshi la Israel katika ukanda wa Gaza. Kubwa zaidi ikiwa ni kwamba wanajeshi hao wapo katika operation ya kuhakikisha kwamba kundi la wanamgambo wa Hamas wanapoteza nguvu kabisa na linapotea kabisa. Lakini katika malengo yao pia, operation ya pili ilikuwa ni kuhakikisha kwamba mateka wote ambao walichukuliwa na kundi la wanamgambo wa Hamas siku ya Oktoba 7 wanaokolewa. Lakini pia jambo lingine ni kuhakikisha ya kwamba kundi la wanamgambo wa Hamas linapoteza nguvu kabisa ya kuja kuitishia Israel kwa mara nyingine tena. Lakini pia tumeshuhudia pendekezo kutoka kwa rais wa Marekani Joe Biden akitaka vita kusitishwa kwa awamu tatu na kuibua mzozo mkubwa katika serikali ya Israel, viongozi wengine wa bunge, mawaziri wakiunga mkono, lakini Benjamin Netanyahu pamoja na wenzake wawili wakipinga kabisa kusitishwa kwa vita kwa awamu tatu. Na katika hizo awamu tatu, awamu mojawapo ni kubadilishana mateka, lakini awamu ya mwisho ni kuhakikisha ukarabati wa Gaza unafanyika kufuatia uharibifu mkubwa ambao umefanyika katika ukanda wa Gaza, yani Gaza kujengwa tena upya. Kubwa zaidi, kama nilivyokuambia hapo awali, ni kwamba Israeli yaokoa mateka wanne katika operation. Maafisa wa Gaza wanasema kwamba katika operation hiyo watu zaidi ya 200 wameuawa, yani mateka wameokolewa, lakini kuna raia wa Palestina zaidi ya 200 wameuawa. Jeshi la Israel la waokoa mateka wanne katika operation maalum katika kambi ya wakimbizi ya Nuseirat katikati mwa Gaza, ambayo mamlaka ya Gaza imesema kuwa iliua watu 236 na kujeruhi wengine zaidi ya 400. Noa Argamani, Almogi Meljan, Andrei Kolkov pamoja na Shlomi Ziv waliokolewa na jeshi la Israel, ujasusi na vikosi maalum kutoka maeneo mawili tofauti huko Nuseirat. Jeshi la ulinzi la Israel IDF limethibitisha taarifa hiyo, lakini wote hao wanne walitekwa nyara kutoka kwa tamasha la muziki la Nova mnamo Oktoba 7, siku ambapo kundi la wanamgambo wa Hamas walipofanya shambulizi la kushtukiza Israel. Wako katika hali nzuri ya kiafya na wamehamishiwa katika kituo cha matibabu cha Sheba kwa uchunguzi zaidi wa kimatibabu. Polisi wa Israel kutoka kitengo maalum cha kukabiliana na ugaidi aliuawa katika operesheni ya uokoaji siku ya Jumamosi, kulingana na polisi wa Israel. Habari za uokoaji huo zilikuja mara baada ya jeshi la Israel kusema kuwa lilikuwa likifanya kazi katika Nuseirat na maeneo mengine ya katikati mwa Gaza, ambapo milio ya risasi na mizinga mikubwa iliripotiwa katikati mwa Gaza. Takriban watu 236 wameuawa kutokana na operesheni ya uokoaji na zaidi ya 400 kujeruhiwa, maafisa wa hospitali huko Gaza walisema Jumamosi. Waliouawa na kujeruhiwa walipelekwa katika hospitali mbili huko Gaza, hospitali ya Al-Auda huko Nuseirat na hospitali ya Al-Aqsa huko Deir al-Balah. Mkurugenzi wa hospitali Amezungumza na kusema kwamba miili 142 ilikuwa imehesabiwa katika kituo cha matibabu kufikia Jumamosi, wakati hospitali ya Al-Aqsa huko Deir al-Balah ilisema miili 94 ilikuwa imehesabiwa. Msemaji wa jeshi la Israel aliweka idadi ya waliopoteza maisha kutokana na operesheni hiyo kuwa chini ya 100 na hakuna taarifa kuhusu wangapi kati ya hao walikuwa ni raia. Admirali wa nyuma Daniel Hagari, ambaye ni kiongozi wa nyuma wa Daniel Hagari, alisema vikosi vya Israel vililazimika kuingia katika maeneo ya raia ili kuwafikia mateka, kwani hapo ndipo Hamas ilijikita. Alisema mateka hao walikuwa wamefungiwa katika vyumba viwili tofauti katika majengo ya kiraia ya ghorofa ya umbali wa mita 200, yani futi 650, huku Argamani ikishikiliwa katika jengo tofauti na wanaume watatu. Alisema IDF ilipokea taarifa za kijasusi kuhusu eneo lao hapo awali, akibainisha kuwa mateka huko Gaza walikuwa wakihamishwa mara kwa mara na Argamani hapo awali ilishikiliwa mahali pengine. Uvamizi kama huo ulikuwa umesitishwa katika dakika za mwisho zaidi ya mara tatu au nne kutokana na hali mbaya, aliongeza hivyo. Awamu ya kwanza ya operation ya Jumamosi ilishuhudia IDF ikilenga miundombinu ya wanamgambo kwa migomo iliyopangwa awali, Hagari alisema. Kwa ajili ya uokoaji, IDF ilikuwa imechagua operesheni ya mchana kwa sababu ya hali ya mshangao, aliongeza, na ilikuwa imetayarisha kwa kujenga mifano ya vyumba vya wafungwa na mateka. Hagari alisema kuwa IDF ilikabiliwa na moto mkali haswa baada ya kuondoka kwenye vyumba, lakini haikutoa ushahidi wa madai yake. Jumamosi ilikuwa siku ya kihisia na furaha kwa taifa la Israel na IDF, Hagari alisema, ingawa alionya kwamba mateka wengi waliosalia hawakuwa wakizuiliwa katika hali ambayo ingeruhusu operesheni kama hiyo. Kufuatia tangazo la Jumamosi, jumla ya idadi ya mateka ambao bado wanashikiliwa katika ukanda wa Gaza kuanzia Oktoba 7 sasa ni 116, ambapo 41 kati yao wamekufa. Huko Gaza, wenyeji walielezea matukio ya mauaji kufuatia migomo iliyosababisha uokoaji. Nidal Abdo alikuwa akifanya ununuzi huko Nuseirat siku ya Jumamosi alipoelezea shambulio la kichaa la mabomu, kitu ambacho hatujawahi kushuhudia hapo awali. Labda roketi 150 zilianguka chini ya dakika 10, wakati tulipokuwa tukikimbia zaidi zilianguka sokoni, alisema hivyo. Kuna watoto wamesambaratika na wametawanyika mitaani. Walifuata Nuseirati ni kuzimu duniani, yaani waliifuta Nuseirati ni kuzimu duniani. Mtaa mwingine, Abu Abdalla alisema mgomo huo ulipiga watu wakiwa wamelala na kuongeza, mbwa walikuwa wanakula mabaki ya watu. Tuliwatoa wafia imani sita, wote wakiwa watoto na wanawake. Tulihatarisha maisha yetu ili kuwapeleka hospitalini. Hamas imeelezea operesheni hiyo kama uhalifu wa kikatili usio na maadili ya ustaarabu na ubinadamu, ikisema jeshi la Israel lilifanya mauaji ya kutisha dhidi ya raia wasiokuwa na hatia. Hamas ilisema uokoaji huo hautabadilisha kufeli kimkakati kwa Israel katika ukanda wa Gaza, kwani kundi hilo bado linashikilia idadi kubwa ya mateka wengine baada ya miezi 8 ya mapigano. Kiongozi wa kundi hilo Haniyeh Ismail alisema watu wetu hawatasalimu amri na upinzani utaendelea kutetea haki zetu mbele ya adui wa uhalifu. Abu Obadia, msemaji wa tawi la kundi la wenye silaha brigedi ya Al-Qassam, pia alidai kuwa baadhi ya mateka waliuawa wakati wa harakati za uokoaji, lakini hakutoa uthibitisho wowote na hakufafanua zaidi utambulisho wa nani waliodaiwa kufariki. Katika chapisho kwenye Telegraph alisema uvamizi wa uokoaji uliweka hatari kubwa kwa mateka waliosalia na utakuwa na athari mbaya kwa hali na maisha yao. Walipoulizwa kuhusu madai hayo, jeshi la ulinzi la Israel lilisema Hamas ni shirika la kigaidi linalotumia ugaidi wa kisaikolojia ili kufikia malengo yake. Kwa hivyo taarifa zake zinapaswa kuchukuliwa kwa uaminifu mdogo. Uokoaji wa mateka ni nadra. Hii ni operesheni ya tatu tu ya mafanikio kama haya. Koplo wa IDF Ori Megidish aliokolewa Oktoba mwaka jana kutoka kaskazini mwa ukanda wa Gaza. Katika operesheni nyingine ya mwezi Tarehe 12 mwezi wa pili mwaka huu, Fernando Malman pamoja na Ruisi Hal waliokolewa kutoka kusini mwa Rafah. Ishara ya Oktoba 7, mmoja wa kundi lililookolewa Noa Argamani mwenye umri wa miaka 25 alikuwa mmoja wa alama za shambulio la Oktoba 7 baada ya video kuonekana akipiga kelele na kuomba kutoka kwenye kiti cha pikipiki wakati kundi la wapiganaji wa Hamas wakiondoka naye. Katika video hiyo, mpenzi wa Argamani, raia mwenzake wa Israel, pia anaongozwa na wapiganaji wa Hamas. Mama yake Noa Liora ni raia wa Uchina ambaye amekuwa akipambana na saratani ya ubongo iliyochelewa. Katika video iliyotolewa Novemba mwaka jana, alitoa ombi la kukata tamaa aweze kumuona binti yake kwa mara nyingine. Hatuwezi kusahau wengine. Jamaa wa mateka waliookolewa walisema walijisikia furaha na kukabiliwa na kubarikiwa kuunganishwa tena na wapendwa wao, lakini pia wametaka serikali ya Israeli kuwarejesha mateka waliosalia. Sikuweza kuacha kumkumbatia Orit Mel, mama wa Almogi Mel Jan, aliambia mkutano wa wanahabari Jumamosi. Mel alishukuru jeshi la Israel na serikali kwa uokoaji huo, lakini pia alitaka serikali kuhakikisha kuachiliwa kwa makumi ya mateka waliosalia Gaza. Tunataka makubaliano sasa, tunawataka warudi nyumbani haraka iwezekanavyo, alisema hivyo. Hii ni taarifa kubwa, lakini mengi zaidi nitaendelea kukujuza hapa. Na kingine ni kwamba huko Tel Aviv waandamanaji walikusanyika kwenye uwanja unaojulikana kwa njia isiyo rasmi kama Hostages Square, wengi wakishikilia picha za mateka wakiwa na mabango yaliyosomeka warudisheni nyumbani sasa. Hapo awali umati wa watu ulishangilia jeshi la Israeli kwa operesheni yake ya uokoaji. Wengi wanaitisha uchaguzi mpya wakitaka serikali ya Netanyahu iondoke madarakani na mateka wote ambao wanashikiliwa na kundi la wanamgambo wa Hamas waweze kuachiliwa na kurejea majumbani kuungana na familia zao. Ni operesheni ambayo imefanywa na Israel, lakini watu zaidi ya 200 wamepoteza maisha na wengine zaidi ya 400 kujeruhiwa katika operesheni ambayo ni mateka wanne tu wameweza kuokolewa. Tuachie maoni yako, wananchi Israel wakiandamana na kutaka kuiondoa serikali ya Benjamin Netanyahu madarakani. Hii ni Uhuru Media Online.